Una nini Zaituni, mbona usiku usiku?
Nilikuwa nimekuja hapa nikufahamishe kuwa usichelewe kufika Kilingeni leo. Sasa sikiza, leo tuna mambo ya msingi na ya muhimu twafaa kujadili.
Sawa, nimekusikia.
Ni hilo tu lililonileta hapa.
Nitawahi.
Mkuu wamjua vile ana hasira. Mimi ujumbe wangu nimeufikisha, kwa hiyo uwahi. Mimi nimeleta habari na naenda.
Sawa, ashasema, acha nijiandae.
Kwa hiyo mwanangu, vitabu umebeba?
Eh, mama.
Oh, sawa mwanangu, ukasome.
Ah, mama, vitu vya chai viko wapi?
Ah, mwanangu, tabia gani hizo? Hata salamu huna.
Nasibaki na vitu vya chai no salamu zako.
Jamani mwanangu Idrisi, tabia gani hizo nazonionyesha baba? Jamani mwanangu, hata salamu huna.
Usijali mama, atajirekebisha. Haya mama, mimi na madrasa.
Kasome mwanangu, ili ujiongoze hii familia. Baba Idris, tutapanga saa ngapi? Kama hivyo umekuja nyumbani umelewa.
Ah, wewe bana usinipangie, weza kupanga tu kwa peke yako hata nikalale.
Ama kweli nimekosa. Hapa nimepatikana mtoto kama baba yake. Ah, nitafanyaje sasa?
Mwanangu mimi mwizi kinoma. Jana nilitokea mitaa kati hapo. Nilichinja mtu kaa kuku.
Aminia hapa nakwambia mimi. Alafu nikapishana na dada mwingine pale road pale.
Ah, mwanangu.
Aminia alimfanyizia, so ana jana nilikuja na ile ninio, ile zaga. Ah, Aminia cheki leo tutapita hapo ninio hapa baadaye tupatiane hapa baadaye fuli.
Sana mwanangu.
Tutapatia kila mmoja jonti jonti yake hapa, kila mmoja ataenjoy fuli madogo.
Sinywe mnanikubali. Madude ni mkali haya madude.
Si ndio blood?
Sasa hivi.
Sasa hivi tutavuta mwanangu.
Sio usina pepa hapo.
Unachuja chuja blood.
Niko nazo.
Alafu mbona yule dogo ya juzi sikumuona leo tukapiga naye mchongo.
Sijui kama mingi mitaa kati ya wapi udogo. Udogo siku hizi haeleweki kweli.
Dogo ya mambo yake afu nashangaa simuoni sasa hivi. Madude tayari.
Mambo yake cha rangi kweli.
Jamaa kwani udogo ni nani huyu? Kila siku atuweka sisi hapa. Yule jamaa mimi namtendea mimi.
Au udogo nabo sana. Ah.
Sana mwanangu.
Sana blood. Ah, naambiaje blood? Hapa tukungoje mpaka saa ngapi blood? Kila siku basi tukungoje mida gani mbona kuja blood?
Aiza jana niwadunda ngundo natafuta.
Ah? Wewe mbona unataka kutukalisha hapa blood tu tumpanga fomu gani ilikuwa blood?
Aiza
Ah, angalia anasema pigo hapa blood.
iza
Ah, sema msio gani blood? Su pata yo nio njoo hapa base hapa tuje tuchukue tuangalie pale kwa kushunga tushunge. Sasa wasema msio gani? Msio gani? Doko alipatia msio gani?
Aishi wanangu, pangeni michongo mipya sasa hivi. Wajua hata zimeenda sasa hivi. Mwasema rada mvipi leo?
Mwanangu rada mitaa kati mwanangu. Jana tulifanya misheni lakini hatukumaliza poa. Leo tunaenda hapo mwanangu, chochote kitatokea. Kata kata chinja chinja tutapita mwanangu. Tusafisha rada hayo afu tutapita mitaa mingine hapo mbele yao.
Sana on.
Oh, sana jamaa, cheka lege leo cheka baadaye utapatana hapo fresh jamaa.
Sana mwanangu.
Wacha nikabadilike hapo geto sana. Sana.
Fuli mabladi.
Sana mwanangu, tupatane rada nyingine tofauti.
Sana mabladi.
Oh, mwanangu sana basi mwanangu shukuru.
Blood.
Tutapatana jamaa hata kama si leo.
Sana cheka leke vizuri blood fuli.
Sana
Utapatana mida kati hapo.
sana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. Leo nitazungumzia kuhusu hii sura tuliyotangulia kuisoma, Suratul Humaza. Suratul Humaza inaonya watu wasengenyaji, watu ambao wanaramba visogo, watu ambao wanakusanya mali zao na kuzihesabu pasi na kuzitoa kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu kama hawa wenye kusanya mali na kusengenya watu wametayarishiwa moto. Moto kama huu watu ndio watakwenda kufungiwa nao. Hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi tuwe ni wenye kuisoma Qur'an na wala tusiweze kuipuuza. Kwa hiyo watu waache kusengenyana na tusaidiane. Nadhani mmeelewa.
Ndio, tumeelewa ustadhi.
Huwa anaona masomo na msichana yuko wapi huyu Hajra?
Hajira ni mgonjwa.
Ah, wewe mbona walia, una nini?
Naumwa na jino.
Samiri, hakikisha unampeleka au kwa nyumbani. Hakikisha huyu unamtembelea naye Hajra pia mnamtembelea, ili huo ndio Uislamu. Fikisha nyumbani na muwe mnatembeleana.
Sasa ustadhi.
Haya, inshallah tutaonana inshallah.
Nataka leo tukumbushane ile ya jana. Sawa, jana tulizungumzia kuhusu nguzo za Uislamu ambazo ni tano. Mwanzo, ngoja hata nikae vizuri, ambazo ni shahada, swala, zaka, saumu na hija.
Mashallah, hujasahau.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naona leo mmewahi kwenye darasa lenu. Jana alipata mazungumzo ya kuhusu nguzo za Islamu ambazo ni shahada, swala, zaka, saumu na hija.
Hilo tushakumbushana. Somo la leo ni kuhusu nguzo za imani.
Haswa mwanangu. Alafu baadaye tufundishe kile ulichofundishwa madrasa leo.
Kuna kitabu nimekisahau, acha niende nikachukue.
Yaani ndo kitambo naangalia tu. Kukaa na watoto na hakuna chenye wamewafundisha.
Wewe baba, wewe umeongeza ngapi mtaani hapa wewe?
Mwambie kweli tena asikie, maana mtetea sana.
Kukaa na watoto tu, hamwafundishi jambo la maana, kuwapoteza tu.
Kwanza nani amemuita?
Nashangaa
Niite msiniite, nishasema na nimeenda.
Enda, achana naye, shazoea.
nuksi tu.
Mwanzo hata ametuharibia darsa.
Watu kama hao huenda kwa washari.
Ah. Rafiki yangu, unaona mifugo inazidi kuendelea eh. Sasa ndugu yangu, hii mifugo wezaanza vipi? Kwa mfano mimi nikitaka kuanza sasa.
Mimi ukija hapa nitakupatia mifugo miwili, ndio ukaanze mke na mme.
Ah.
Ataendelea.
Sasa mimi nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja tu ndugu yangu.
Kitu gani?
Unijengee tu lile banda peke yake. Alafu nitamaliza mimi mwenyewe. Ama unaje rafiki yangu?
Sawa si. Ni vizuri pia.
Sasa utakuja lini kwangu basi uje unijengee? Nitakuangalia hata kama nika kitu nitakupatia.
Kama kesho hivi inaweza fika.
Mimi rafiki yangu nilikuwa nataka tu kujengewa tu, kinipatia wawili mimi nitaanza tu.
Ni vizuri kuwa na mifugo. Kwanza cha nichukue viti asi nikueleze mawili matatu kuhusu hii mifugo.
Naam bwana, nieleze maneno matatu basi. Ni bora nishukuru tu.
Kwa sasa hiyo jipange na nini kwanza, mambo na pesa, chakula. Afu wale wanyama wawili mimi nitakuja kupatia ili uanze. Afu na kuhusu hilo banda mimi nitakuja je nikutengezee. Pange na chakula, kwanza chakula ni muhimu kwa wale wanyama.
Yaani wewe, sisi wengine hatuishi na amani, hatukai na amani kwa sababu hawa wanyama wako
Wewe wankukosea nini wale wanyama wangu?
wananiharibia vilimo vyangu.
Kwani pale kwako mpanda nini wewe?
Bwana, mbona umekuja wapiga piga kelele? Sasa si ungesogea karibu tu ukajiongea naye hata salamu bwana.
Tafadhali bwana, songee naye, naongea na huyu. Vitu vyangu vaharibika kule, ni mwakaa mwapata furaha na wanyama wenu.
Kaa basi ndugu hapa tuongee.
Sina haja ya kukaa. Siku nyingine nikija utajaniona mbaya.